Habari za muda tena, nilikwambia nitakupa update zote kutokea hapa hapa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio, na hapa nimeona isiwe vyema nikaondoka bila kukutana na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pole sana kwa msiba.
Tunashukuru ndio imetokea. Nabii Flora ameenda, ametangulia.
Mtumishi wa Mungu, ni kweli wewe ni kiongozi wa manabii, ni katika nafasi ya ushauri pia na wewe unashauri. Sasa tulikuwa tunataka kujua wewe umepokeaje na unasema neno gani kwa msiba huu wa Nabii Flora?
Ya kwanza kwa jina ninaitwa Apostle Bishop Bethania Simon, ni kiongozi wa huduma au kanisa la Neema ya Kitume na pia ni mjumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu kwenye baraza la Umoja wa Mitume na Manabii BAKT, na tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kumzika mwenzetu. Ya kama ulivyoniuliza, jambo ambalo naweza nikasema hasa kimsingi, jambo la kwanza tunaona Flora ameacha alama, ameacha alama. Ukiangalia kanisa lake ni kubwa zuri, ana waumini amewaacha wanaendelea ambao walikuwa wanamwamini na kila mtu anamfuata mtu, na kimsingi kabisa msiba umetugusa kiroho. Tunasema ametimiza sehemu ya jukumu lake la kuzaliwa kwake, lakini katika hali ya mwili ni kwamba hatutamuona tena katika hali hii ya mwili. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine, kiakili tunaumia, kiroho tunafurahi amemaliza kazi na ameacha alama. Na
Asante sana baba, lakini pia tunakupongeza kwa sababu umekuwa ni shujaa. Mara nyingi umekuwa ukipambana na vitu vingi sana kwa ajili ya kuviweka sawa, kama kwa nafasi yako ya ushauri, kwa nafasi yako ya kuongoza. Tunakupa hongera pia kwa hilo. Lakini pia kuna vijana wamebakia wanachipukia kwenye imani, kuna wengine wanakuja kuwa manabii sasa. Sasa mtumishi wa Mungu, wewe kwa nafasi yako, kwa kile ambacho umebarikiwa na Mungu, tunatamani utushauri, maana tunajua wewe kwa nafasi mpaka umeweza kuwa kwenye meza ya ushauri. Kuna manabii wengi wadogo, wakubwa, wa katikati, wazoefu. Tunatamani sasa utushauri na uwashauri kwa pamoja.
Ya, nashukuru kwa ajili ya hicho ambacho umeniambia, lakini pia katika watu wengi ambao wameondoka hivi sasa kwenye msiba, umenipa nafasi mimi kwa ajili ya kunihoji au kuongea. Jambo la kwanza, tunashukuru kwa ajili ya uamsho ambao wazee wetu tokea kipindi hicho wameweza kuomba Mungu na uamsho umeweza kutokea katika nchi yetu, na vijana wengi sasa hivi wanachipuka, hususani mitume na manabii. Jambo ambalo naweza nikashauri ni vizuri sana mitume na manabii, hasa sisi vijana, yani kuanzia miaka 20 mpaka miaka 45, ni vizuri tujifunze kama Biblia inavyosema kwa waliotutangulia. Kwa mfano kwenye utume na unabii, ni vizuri, mara nyingi nimekuwa nawaambia watu kama Biblia inavyotufundisha, kuna watu wametutangulia katika utume na katika unabii. Kwa mfano kwenye nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ukanda wote wa Afrika Mashariki, nabii ambaye Mungu amemuinua, ambaye kimsingi ndio nabii mkuu, Mheshimiwa Balozi Dr. GeorDavie ambaye yuko pale Arusha. Japo mimi nikisema mara nyingi wanasema najipendekeza kwa njia moja au nyingine, lakini kimsingi nimekuwa ninamfuatilia kwa miaka mingi sana, na miaka ya karibuni nimekuwa karibu, ninakuwa naenda kule najifunza. Ni vizuri tujifunze kwa baba kama huyu, na mara nyingi wazee kama hawa ambao wametumika kwa miaka zaidi ya 40 wanajua mengi. Sisi vijana tuna mbio, tunakimbia kimbia, lakini wazee wanaijua njia na wana maarifa ya kutusaidia. Lakini kama tukiinuka kiburi na kuwadharau wazee, ni rahisi sana sisi kuweza kupotea ama kuweza kuharibikiwa. Ndio leo unasikia makanisa yanafungwa, makanisa watu wanaharibikiwa, tunapata makashfa na kadhalika, kwa sababu tumekosa ule ulezi na mamenta ambao wanaweza kututamkia matamko au neno ambao likawa ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo kwa msingi huo watu wanavunja sheria za nchi, hawajui kanuni za nchi, sheria za nchi, tamaduni za nchi, mila ya nchi, na makanisa yanaweza kufungwa, tukasema ni shetani, tukakesha kwenye milima, kumbe tunafungwa kwa kukosa ufahamu sisi wenyewe. Hata kama una baba yako wa kiroho, unaweza ukawa na baba yako wa kiroho, lakini lazima utafute mtu ambaye ameinuliwa katika nchi, ambaye ni nabii mkuu Mheshimiwa Balozi GeorDavie. Kama baba yangu mimi namheshimu. Hata kama una baba yako wa sala ya toba alikuongoza, tafuta baba wa kiroho ambaye unaona roho yako inaendana naye. Mimi namheshimu sana huyu baba, pamoja na watu wanipiga vita na kunisema unajipendekeza nini na nini, una hiki na kile, lakini mimi kwa moyo wangu ninampenda na kumheshimu huyu baba nabii mkuu pamoja na mtumishi wa Mungu Chief Apostle Maboya. Ni mzee ambaye ninamheshimu sana katika nchi hii na ninamjali na kumheshimu. Hata huku kwenye baraza la mitume na manabii, yeye ndio mlezi wetu, lakini pia nabii mkuu ni mtu ambaye anatamani vijana tufanye vizuri hata kwenye baraza hili, na ananyosha mkono wake pia. Kwa hilo tunashukuru sana na tusonge mbele.
Asante sana, nikutakia siku njema na pia hongera kwa hii hatua kubwa. Asante sana.
Sana kunipa upendeleo.
Asante. Asante.
Ungeweza kuwahoji wengi au kuwauliza wengi, lakini umeona mimi nafaa.
Hata mimi pia umenipa kubwa la kujifunza kwa Nabii GeorDavie. Mimi na timu yangu tutajifunza kwake na tutamtembelea siku moja.
Na napenda vijana sana. Mimi nimeenda pale zaidi ya mara nyingi sana. Anapokea mpaka wale vijana wanaitwa vijana wa chuga, wanakuja pale wanaombewa rehema na wanasapotiwa ili tu wawe binadamu wazuri. Wale ambao wanaitwa wadudu, sijui wadudu, sijui kuna wale wengine wanaitwa nini, wote wale anawakusanya yeye, anaishi kimasihi.
Asante sana. Asante sana. Shukrani sana. Shukrani sana.